Na mimi tu nataka niwaambie wasanii wa Tanzania wote, sisemi kwa baya. Msanii wa Tanzania kama unapata kipato unaamua kujirusha kula la, ukifa maskini we fala, ukifa una nyumba. Umependa mwenyewe. Haina shida, ngoja nipige maneno sasa. Sasa njoeni mnianze.
Sasa taarifa ulikuwa unampatia nani mwenyekiti?
Cha kwanza NSSF wanatutakia mema. Kukutakia mema, mtu anayekushauri bwana ulewe, uvute bangi, uvute unga, huyo sio mtaka mema. Mtaka mema ni yule ambaye anakuonyesha sehemu ya kukustiri kesho na kesho kutwa, hata utakapokuwa upo hapa duniani wakajua kuna nyumba yako sehemu. Identity kubwa ya maisha yako ni nyumbani kwako. Asikudanganye mtu yoyote. Yaani wewe zulula kama una pakulala we bwege tu mjini. Yaani una pakulala we bwege. Na mimi naomba hata nyinyi ndugu zangu, wakati mnapambana lazima mpambane na sehemu ya kulala. Utakuta kuna watu jioni mkishamaliza mnakunywa mpaka saa 7, ukimwambia oh tuondoke wasikie tupige ya mwisho mwisho, ujue huyo hana pakulala. Mwisho mwisho vipi rudi nyumbani? Huyo hana pakulala. Lakini mtu ambaye mwenye pakulala akijua kidogo anarudi wapi? Nyumbani. Kwa hiyo sisi tuwashukuru NSSF. Lakini kikubwa zaidi kwa wasanii wenzangu, tumekuwa tunanunua manguo ya bei, tumekuwa tunanunua magari ya bei, tumekuwa tunafanya birthday za bei, tumekuwa tunasafiri maduniani huko. Nataka tu uonekane kwamba na wewe unapanda mandege makubwa. Lakini ukiulizwa wewe unaishi wapi? Oh, mimi nimepanga nyumba ya milioni 1. Ukipiga hesabu nyumba ya milioni 1 mara mwaka ni milioni 12. Lakini hiyo milioni 12 umeishi katika hiyo nyumba ndani ya miaka 10. Hujawahi kumiliki cha kwako. Hujawahi kumiliki cha kwako. Lakini wewe tu una ule ujuzi kujiona superstar eti kwamba mimi naishi Mbezi, lakini uishi katika nyumba yako. Unaishi katika nyumba ya kupanga. Wewe ni fala. Natumia neno zuri tu ambalo hata wazee wanalitumia. Wewe ni bwege, wewe fala. Mjanja ana kwake. Na kwake huko huko. Imagine leo unaenda kukaa kwenye gorofa kama hii ambayo mimi nimechukua hapa. Gorofa kama hii ni 500,000. Ukipiga 500,000 mara mwaka unapata milioni 6. Katika milioni 6 ndio leo mimi mtajua mimi msomi. Mathematics nimetembea sana. Katika milioni 6 katika 500,000 au sio bwana? Katika nyumba ambayo umeenda kupanga milioni 1 inabaki bei gani mara mwaka? Milioni 12 kutoa milioni 6 inabaki bei gani? Inabaki milioni 6. Milioni 6 ukidumbukizia NSSF upate ya kwako? Unapata ya kwako. Kwa hiyo maisha ni mbinu tu, ni akili yako inavyoamua. Kwa hiyo NSSF wameturahisishia kazi. Niwaombe wasanii wenzangu, muda wa kufa maskini kwenye awamu ya Mama Samia hataki. Mama Samia hataki kumuona mwananchi wake anakufa maskini, anaanza kwamba oh, sina nyumba, hali ngumu, na kati ulikuwa una uwezo wa kulipa bili ba mpaka 500,000, mpaka 600,000. Kuamua kuishi maisha mazuri ni wewe ukiamua maamuzi yako. Kwa hiyo niwashukuru NSSF, na mimi niwaambie mimi ni balozi wenu mzuri kabisa. Nitawaambia timu yangu ya Mama Ongea na Mwanao, nitawaambia sasa ni kwenda na nitawaleta mie kabla hamjawaleta nyie, kwamba njoeni mtembelee. Kama unafanya show unalipwa milioni 2 katika ile show yako, ukiniambia Nyerere katika nipe milioni 1 500,000, 500,000 idumbukize NSSF, na kutayarishia maisha yako ya kesho na kesho kutwa. Sio lazima uishi nyumba ya milioni 400. Unaambiwa kuna nyumba ya milioni 100 na ngapi?
31,
131, kuna nyumba ya milioni 190.
192, 148.
Ni nyumba 140. Ni wewe chaguo lako. Na ukipiga hesabu ya maisha yako kwa muda wa miaka 5, wewe pamoja ukichanganya kodi ya nyumba, ulevi wako, mavazi na nini, una bilioni 1. Kwa nini usiwe na? Hakuna aliyezaliwa maskini. Na hakuna aliyezaliwa kwamba eti utajirike ndio ujenge. Kujenga ni maamuzi yako wewe, kama unavyofanya maamuzi ya kula chakula cha mchana, kama unavyofanya maamuzi ya kununua suti, kama unavyofanya maamuzi ya kuoa kama Billnass. Ndio kujenga, ndio kunaendana na huko. Ni maamuzi tu. Mimi nilishawahi kuambia hata familia yangu, nisipojenga msije baadaye mkanistiri, kwa sababu ujinga utakuwa ni wa nini? Wa kwangu mimi. Kwanza kukimbilia kwa ndugu, unaanza kuwatia ndugu lawama tu. Oh, ana nyumba kubwa, kwa nini asinistiri uani? Na wakati huo ulikuwa unapata income yako. Kwa hiyo mimi nataka kuambia wasanii wenzangu, na hili ni agizo kwa wasanii wote wa Tanzania, na tuwashukuru hata wale ambao waliamua kujitoa wakajenga nyumba zao, hilo tunawashukuru. Tuwashukuru wale ambao wanakula bata wanaisahau kesho. Tunawaomba sasa, ni muda wa kujitafakari na maisha ya kesho na kesho kutwa, usije kuwa mzigo kwenye taifa hili. Ni muda wa kujenga. Wewe kama una nyumba, na nyumba za NSSF zipo, Na wewe una mpango, unataka kula bata, usije ukatusumbua baadaye, wewe ni fala tu. Asante sana.
Mwenyekiti, umezungumza swala la wewe umeweza kupata mjengo hapa. Tunataka tufahamu bwana harusi na bi harusi wao, je, wameweza kuchukua nyumba milioni ngapi? Kwa sababu kuna nyumba milioni 200 hapa, kuna nyumba milioni mpaka 400.
Nandy amesema kwa nyumba za NSSF pamoja na Bill wanaenda kujitafakari, na ndio maana akamtuma mmewe hapa, lakini wana shida na nyumba za huku. Wanasema kwamba huku kwamba hali ya hewa, lakini pili, unapokuwa mwanamuziki au msanii mkubwa lazima akili yako inapata muda wa kurelax. Hata mfanyakazi au mfanyabiashara, kuna muda mwingine unatakiwa ujitambue, ujitafakari. Huwezi kujitafakari kwenye makelele. Umeshanielewa? Huku unajitafakari, huku unasikia mwezi huo, unaweza kujikuta labda unakimbizwa wewe. Umeshanielewa bwana? Kwa hiyo huku ukipaangalia, Nandy na Billnass wana haki ya kuja kukaa huku, kwa sababu ni sehemu, na sio wao tu, hata wasanii wengine ni fursa. Kama unajiita star lazima upate muda wa kujitafakari, ukae sehemu. Ubunifu unakuja na hali ya hewa inapokuwa nzuri. Ubunifu unakuja kutokana na hata sehemu unayolala. Kama unalala sehemu ya ovyo huwezi kuwa mbunifu. Huwezi, hata kazini huwezi kuwa mbunifu. Kwa hiyo sehemu nzuri unayolala ukipumzika, brother, hata ndoto yako haiji hiyo, kwa sababu wewe unaota ndoto wewe umerogwa, ni sababu unalala kitanda cha inferior. Mimi ndoto zangu mimi hapa Steve sijawahi kuota nimerogwa. Mimi naota naongea na mfalme wa Dubai, naota naongea na Baklesa kuhusu business. Naota naongea na mkuu hapa bwana, kati ya hizi kuna zingine naweza nikaleta majority. Ndio ndoto yangu hiyo. Kuna siku niliota naongea na wajua mipango. Kwa hiyo mipango ni wewe mwenyewe unavyotaka kufanyaje kuishi. Na ndio maana nimewaomba wasanii wenzangu, ni muda, sio wa Bongo Movie au Bongo Flava, ni wasanii wote. Nimeomba Watanzania wenzangu, maamuzi ya kuishi kwako unaamua wewe, kama unavyoamua kwenda kununua suti. Mimi kama Steve nimeamua kumiliki na kumilikishwa, na nitalipa kwa utaratibu, sitakuwa msumbufu. Maana wasanii mara nyingine hata watu wa mashirika wanaogopa kwa sababu wanaamini wasanii watu wasumbufu. Lakini kwa dunia ya leo na awamu ya Mama Samia, wasanii wamepewa kipaumbele kikubwa sana sana sana. Na ndio maana leo NSSF inatuita sisi hapa. Kuja hapa kwetu ni kwa sababu serikali imetuona na wao wametuona kwamba tunaweza kwa kipato ambacho tunakipata kupitia show zetu tukalipa na tukamiliki magorofa. Gorofa hajaumbiwa kujenga binadamu, mimi na wewe tumeumbiwa kuishi humu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo.